Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Adam Almasi. Karibu sana. Leo hii nimekutana na mwenezi huyu ni Jimmy Kindoki, mratibu wa wanachama pamoja na mashabiki wa Young Africans. Alikuwa nje, amerejea sasa. Hem, tupige naye story mbili tatu. Tulimuona alipokuwa amekwenda kule, alikuwa na harakati zake za kugawa kadi kwa wanachama wa Young Africans zilikuwa zinaendelea. Jimmy, mambo?
Niambie, unajua watu wengi wakitoka Marekani wanakuwaga na mbwembwe za kuongea Kiingereza.
Na mimi ndio nataka nikuulize.
Alafu haifai kama lafudhi imebadilika hivi, kumbe zile za kuwaga ni mbwembwe tu, hamna chochote. Labda ukae sana miaka 7 au 10, 20 ndio unaweza ukabadilika labda lafudhi. Ukija kwa ifaa Kiswahili umekisahau, lakini kiuhalisia kwa mwezi si miezi 6, hamna kunachobadilika. Mbwembwe.
Kwa miezi ambayo umekaa unataka kuniambia haujakizoea?
Hamna kilichobadilika. Hamna.
Tuambie bwana, kule tulikuona umeenda kule bwana, kwanza hongera sana, shughuli zako zikaendelea, na niliona Chaka tu Chaka imehamia Marekani, kulikoni?
Kwanza ni ushukuru uongozi kunipa fursa ambayo mimi binafsi nimeitengeneza kwa muda mrefu. Na unapopewa nafasi unatakiwa uoneshe uwezo wako. Na sisi tunapopata hizi nafasi, kinachotukwamisha kinakuwa ni ubunifu. Yaani unakuwa huna ubunifu. Umepewa kazi ya kutafuta wanachama, kuhamasisha mashabiki wa Yanga waende uwanjani. Unatumia njia zipi kuhakikisha kwamba ile kazi yako inafanikiwa au unaifanya kwa urahisi? Kwa hiyo mimi baada ya kuaminiwa ndo nikaja sana mipango mikakati mingi. Kama unakumbuka Teddy, nilikuwa nakwenda ile chaka tu chaka. Mara upo Moshi, upo Mwanza, uko wapi? Unapigwa vumbi huko, lakini lengo ni kuhakikisha unatimiza kile ambacho umekabidhiwa. Lakini nikaona bado kuna wanayanga wengi sana wapo nje ya Tanzania. Yaani ninavyozungumza na wewe, Marekani ndio nchi yenye wanayanga wengi kuliko nchi nyingine yoyote isipokuwa tu Tanzania. Yaani ukiacha hapa Tanzania, hakuna nchi nyingine yenye wanayanga wengi kama Marekani. Lakini wanayanga wapo kila nchi unayojua wewe duniani hapo. Wapo, yani wapo kwa sababu mimi nawasiliana nao wengi sana wapo. Ila kwa wingi wao wapo Marekani. Kwa hiyo nilivyogundua hivi baada ya kuona demand imekuwa kubwa, nikatengeneza mazingira mimi ya kuweza kwenda kule na kuwafikia. Kwa hiyo nikawafikia, nikafanya shughuli zangu, nimekabidhi vyeti na kwa bahati nzuri nikakutana na baadhi ya wanayanga ambao na wao kule wanafanya shughuli za kimichezo. Wapo watu ambao wanamiliki academy za mpira kule. Kwa hiyo nikatengeneza connection. Hivi ninavyokuambia sasa hivi tuna zaidi ya wanayanga 5,000 ambao tunawaita ni diaspora kutoka maeneo mbalimbali. Tuna umoja wetu ambao sisi kazi yetu sasa, mimi nikiwa kama facilitator, wao wanatutafutia wanayanga wengine ambao hawajapata taarifa na kuwaleta kwenye kundi moja. Kwa hiyo tunapoelekea tunaweza tukatengeneza ngome kubwa sana ya Yanga nje ya Tanzania. Lakini kiujumla safari ilikuwa nzuri. Mimi binafsi nimejifunza vitu vingi sana. Yes.
Umejifunza nini na umegundua watu wengi wanaifahamu?
Tanzania. Wanaipenda Yanga kwa kurithi, wanaipenda Yanga kwa mafanikio. Wapo ambao automatically wamejikuta Yanga, lakini wanafanya kazi pia ya kuieneza Yanga kule walipo. Wengine wametengeneza familia kule, kwa wanawashawishi wake zao, watoto zao waweze kujiunga na Yanga na wanawaeleza ukubwa na ubora wa klabu yetu. Kwa hiyo kiuhalisia wamejikuta wameipenda Yanga kwa sababu tu wamezaliwa, wameikuta inafanya vizuri na Yanga ndio klabu ya kihistoria, hawana namna, ndio wamekuwa wana Yanga. Ila sasa kwa sasa hivi wanafanya kazi ya kuisaidia Yanga kimataifa. Tunapoelekea msije mkashangaa mkaiona Yanga inakwenda Marekani, mkaiona Yanga inakwenda Canada, mkaiona Yanga inakwenda London, inakwenda China, inakwenda Japani. Ni kwa sababu wapo wana Yanga kwenye hayo maeneo yote ambao kwa sasa hivi kwa namna ambavyo tumezungumza nao wanatakiwa wahakikishe wanafanya chochote ambacho kitainufaisha klabu yao, ikiwemo kutengeneza connection ya kwenda kwenye hizo nchi, kutrain, kupata mechi za kirafiki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mbele huko Yanga itakuwa ni timu ambayo ya level nyingine sana. Nadhani kuna baadhi hata vilabu vya Afrika kwa sasa hivi hapa tulipo havijafika.
Jimmy, kule umegawa kadi tu za wanachama ama pia hata kuna process za kufungua matawi zinaendelea?
Mara ya kwanza tulikuwa na idea ya kutengeneza tawi kila nchi, kuwe na tawi moja tu, afu wanayanga wote wanaishi kwenye hiyo nchi wataangukia kwenye hilo tawi. Lakini kwa Marekani tumeona imekuwa ni ngumu kwa sababu ile ni nchi ambayo ina states nyingi.
Tukisema states maana yake ni kwamba unaona hii Tanzania kwa Marekani ni state moja, alafu labda Nigeria ni state ya pili, South Africa hivyo, kwa hiyo zimeungana. Kwa umeona? Kwa hiyo haiwezekani wanayanga wanaoishi let's say Minnesota watakuwa na ukaribu na wanayanga labda wanaoishi Miami. Kwa hiyo lazima hawa wote watengenezee matawi yao. Kwa hiyo tumebadilisha huo mfumo, sasa hivi kila state inakuwa na tawi lake. Kwa hiyo tumetengeneza matawi kulingana na states zote zilizokuwa pale Marekani. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia hakuna kitu ambacho tumeacha. Mimi nimerudi hapa sasa hivi nina jukumu la kuhakikisha na print vyeti vyao na kuangalia mazingira ya kwenda sasa kufanya tena uzinduzi wa hayo matawi, kwa sababu nilivyoenda nilifanya kwa baadhi, nilienda Washington kama uliona, nikakabidhi cheti. Sasa nilivyokuwa kule nimewasajili baadhi ya wanayanga, nimerudi kwa sababu siwezi kuprint cheti nikiwa kule, lazima akirudi hapa kiprintiwe, kisainiwe na viongozi ndio kiende. Kwa hiyo ikitokea nimerudi tena au mwakilishi wote ameenda wa Yanga, basi atakwenda kufanya uzinduzi wa matawi mengi kulingana na states zilizokuwepo kule.
Wanachama wangapi umewakusanya kule?
Kwa wapi? Ni wengi kwa idadi kamili mpaka niingie kwenye system, lakini ukiniambia matawi, mimi nimerudi na vyeti kama vitano, natakiwa nini ni hawajapata ule mwamko na kuamini kwamba viongozi wanaweza wakawafikia. Walivyoona kumbe hili zoezi linawezekana na viongozi wanaweza kutufikia, ndipo hapo sasa na wao wakasema acha tujitoe kwa ajili ya klabu. Kwa hiyo ninavyokueleza, mpaka atakapofika muda tunapanga safari ya kurudi kule, tutazimaliza states zote. Kwa hiyo nikikueleza hivyo maana yake ni wanayanga wengi. Kutajia idadi kamili lazima niingie kwenye data, tuingie. Mambo ya siku hizi unaweza kusema hiki kumbe taarifa ikawa hivi kwa sasa hivi. Sababu sisi tunasajili kila siku iendayo kwa mwezi. Ningekuwa na simu hapa ningekuonesha baadhi ya taarifa zingine nimezipokea leo za kusajili.
Bwana, hongera.
Asante. Yanga imekuwa ndo ukubwa wetu sisi. Tunapoambia kwamba Yanga ni klabu kubwa, maana yake ni kwamba tumetapakaa maeneo makubwa na hata mambo tunayoyafanya ni makubwa. Huwezi kuona klabu yote hapa Tanzania ina matawi nje. Sisi, yani mimi ukiniona nimekwenda Japani au China usishangae. Ukiniona nimekwenda Canada ambapo kuna tamasha, kuna mechi ya Watanzania kule wanaocheza netball. Sawa eh? Wanaocheza netball wanaoishi Canada wana tamasha lao ambao wao wanataka hilo tamasha likifanyika pia kufanya chaka tuchaka Tanzania, sisi tutakuwa tushafanya Tanzania na tushaenda nje ya nchi. Yaani Marekani sisi tunaita chaka tuchaka. Si umeelewa? Kwa hiyo labda niseme tu kwamba ili zoezi kwa namna ambavyo watu wanalichukulia wanaweza kaona kama labda mwenezi anapenda kusafiri, lakini kiuhalisia huwezi kujenga gorofa bila kuwa na nguzo zilizokuwa imara. Zoezi la wanachama ndio nguzo imara ya club. Teddy, ukiwa unaona Al Ahly, Al Ahly anakusanya bilioni 60 kila mwaka. Unajua bilioni 60 eh? Ambayo akienda sokoni na ile hela ana uwezo wa kuchukua mchezaji yote unayemjua wewe kwenye vilabu vyetu hivi. Na hata sio mmoja, anaweza akachukua hata watano, sababu ana bilioni 60. Kwa hiyo yule mtu anaweza akakubomoa muda wote. Kwa sisi tumeona kama Al Ahly anakusanya bilioni 60, Tanzania ina wanayanga zaidi ya milioni 30. Ukichukua wanayanga popote pale walipo duniani, Wakatoa 30,000 na 29,000 yao kwa mara kwanza au kulipa ada 24,000. Maanake tutakusanya hela zaidi ya Al Ahly. Ndipo hapo klabu ya Yanga itakuwa klabu namba 1 Afrika kwa uchumi, na ndipo tutakapoweza kusajili mchezaji wote ambaye tunamtaka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo wajue kabisa zoezi hili sio kwa Marekani tu, ni Marekani, London, China, Japani, popote duniani ambapo ukishasikia kuna Watanzania, kuna diaspora, sisi tunakwenda kumalizana nao. Huwezi ukawa mwana Yanga huna kadi. Hiyo ni kuitegea klabu yako isiweze kufika pale ambapo tunapatarajia.
Jimmy, hawa ambao mmewasajili hata hawa Tanzania wanalipia kadi zao za wanachama? Kuna wengine washatimiza mwaka sasa na wanalipia.
Yaani sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwanza tuna mshawishi aweze kuingia. Ukishaingia manake umekubali vigezo na masharti vya klabu. Kulipa inakuwa lazima. Kwa hiyo ni lazima walipe. Na asipolipa anakuwa na deni. Kwa hiyo tunawasisitiza na kuwaelimisha kila siku juu ya umuhimu wa kulipa ada.
Kwa sasa hivi trending ni nzuri, watu wanajitahidi, wanalipa, wengine kidogo wanajisahau na nini, lakini tunavutana wanalipa. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana nakwambia kwamba ukiona mimi bado naendelea kuwepo kwenye nafasi hii, maana yake ni kwamba mambo yanakwenda vizuri, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha Yanga inaingiza fedha pale. Yaani sisi kazi yetu haina maneno. Kazi yetu sisi inapimwa by numbers. Umesajili, tuoneshe hawa hapa. Hela yao iko wapi? Hela yao hii hapa. Ndio maana tukiambiwa na Yanga, ukimuona mwanachama ujue umeiona hela ya Yanga.
Kazi yako hiyo kwenda kuwashawishi mashabiki kuwa wanachama inaakisi vipi na matokeo ya uwanjani? Yale matokeo yanawahamasisha vipi wanayanga kujiunga?
Mwana Yanga yeye akijiunga kwa ajili ya matokeo atakuwa haipendi timu, kwa sababu sio kila mwaka tutakuwa tuko hivi hivi tu. Inaweza tukapanda zaidi hapa, inaweza tukashuka kidogo. Wewe una support timu kwa sababu unajua huu ndio muhimili wa timu, na kama haupendi timu yako ifanye vibaya, manake ni lazima uisupport kwa njia ya wanachama, utoe hela, ulipe ada, ujisajili. Tuwe na fedha ya kuwalipa wale wachezaji, tuwe na fedha ya kusajili vyuma vipya. Tunakwenda dirisha dogo. Ukienda dirisha dogo kutafuta mchezaji kule, hawaongei maneno, anahitaji fedha. Kwa kama nyinyi mmejisajili milioni, manake mtakuwa mmeingizia Yanga bilioni 24. Kwa rais akienda akiona bilioni 24, kamati ya usajili inaona ina hela, inaweza kumsajili mtu fulani ambao nyinyi huko mnapiga kelele anatakiwa asajiliwe huyu mchezaji mzuri, lakini haujui hela inapatikana wapi. Sasa sisi tuna proper channel za kuweza kuingiza fedha, tuna mianya mingi, tuna mwanya wa wanachama, tuna mwanya wa udhamini, tuna mwanya wa hiki wa kile. Wadhamini kama unavyoona pale wameenea. Kwa hiyo tunaingiza hela katika nyanja tofauti tofauti, ndio maana tunaiona klabu yetu inafanya vizuri. Ila matokeo kama matokeo, kwangu mimi siamini kama yanaweza kuathiri zoezi la ulipaji ada au kujisajili. Tumepoteza michezo miwili, mi bado naendelea kusajili. Kwa sababu mwisho wa siku hata ukisema usisajili, matokeo yale hayawezi kubadilika.
Tumalizie tukiachana na jambo hilo. Jimmy, nyinyi mashabiki na wanachama wa Yanga, tuzungumze hapo. Kipindi mkiwa pale Azam Complex mlitamba sana na mkasema ule uwanja Yanga Complex ingia kwa mbwembwe sana pale.
Unapohamia kwenye nyumba yoyote, maana yake unakuwa na matarajio makubwa kwamba hii nyumba kwa namna nilivyoiona itakuwa hivi na hivi na hivi, lakini kumbe unaweza ukaingia ndani ukakutana na mazombi
Kwa nyumba ina riziki.
ukakuta riziki yako. Hujai kuona mtu anaoa afu anafukuzwa kazi, hujai kuona unapoteza kazi.
Ya ipo. Unahamia kwenye nyumba una riziki hamna.
Yes, kwa hiyo vyovyote vinaweza vikatokea, lakini mimi kiuhalisia ninachokiona ni kwamba kitu cha kujadili zaidi hapa ni kwenye engo ya uchumi kati ya sisi labda na Chamazi kule, nani amepoteza kwenye engo ya kiuchumi. Kumbuka, na hii ni mahususi kwa meneja au mameneja wa viwanja vyote Tanzania. Klabu hizi kubwa ni klabu ambazo zina wafuasi wengi. Ni opportunity kwa meneja wa uwanja anapoona klabu hizi au Yanga inapokwenda kutumia uwanja wake, ni kama opportunity ya kibiashara. Mimi nitakwambia, ukienda uwanja wowote ambao Yanga anacheza, wewe una advantage kwanza, wafanyabiashara wote wanaozunguka uwanja kufanya biashara siku Yanga itakapocheza, sababu Yanga ina mashabiki wengi na timu inafanya vizuri, manake wanakwenda uwanjani kwa wakati. Ukiwa disturb Yanga unawanyima riziki wale watu wanaozungukia wanaofanya biashara eneo lako la uwanja. Tukija wewe mwenyewe una nafasi ya kufanya matangazo kwa kupitia mechi husika ambazo Yanga anacheza. Mfano uwanja wa Azam una zile LED perimeters zile za uwanjani, pale kuna matangazo. Kumbuka gharama ya zile screen ni zaidi ya milioni 500 mpaka 600. Ziko pale sio kwa ajili ya kuonesha mechi, ni kwa ajili ya kudisplay matangazo tu. Yanga acheze ambayo ina mashabiki wengi, matangazo utamuoneshea nani? Kwa hiyo ni hasara kwenye eneo moja la kiuchumi. Lakini pia Yanga haichezi bure, inacheza pale inalipia. Kwa hiyo waki withdraw na ushiriki wao kwenye matumizi kwenye uwanja wako, wewe ile hela unaikosa ambayo ilikuwa inakuja tu either kila wiki au kwa wiki mara mbili, wewe hujaifanyia kazi, unachota kidogo, unafanya maintenance za uwanja, hela nyingine inabaki. Unaweza ukaenda kucover cost ndogo ndogo, umeelewa? Lakini kitu kingine tuna brandi.
Yanga ni klabu inayofuatiliwa duniani kote, kuna diasporas huko wanaweza kauona uwanja akawaza aje afanye nini kwenye uwanja kibiashara. Kwa anapokuwa hayupo, sasa hivi utauona uwanja kama hauna matumizi. Ingekuwa una nyasi za natural, ungeanza zinaanza, ungeona zinaota zinakuwa, kwa sababu matumizi yanapungua. Sababu timu yenye kashikashi ni Young African Sports Club. Hao wengine wakija pale mechi moja hawapo. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ni hasara. Na kama ingelikuwa mimi ndio mmiliki wa uwanja, basi ningemwajibisha meneja. Kwa sababu meneja jukumu lake ni kuhakikisha miundombinu ya uwanja inakaa sawa, lakini pia ni kuhakikisha anavutia wawekezaji ili waweze kufanya biashara. Mteja anapoondoka, yani ukienda benki leo ukihudumiwa, ikatokea umecomplain kuhusu tela fulani, yule tela unamweka kwenye mazingira magumu, kwa sababu kazi yake kubwa ni kumaintain mteja na sio kumfukuza. Kwa hiyo sisi ni wateja ambao tumeondoka pale. Kwa hiyo sasa kama tumeondoka, maana taasisi tumeisababishia hasara.
Kwa hiyo Jimmy, unataka kusema Yanga mlikuwa muishi vizuri pale Chamazi?
Mimi nimekueleza kwenye engo ya kibiashara. Engo ya kuishi vizuri kutoishi vizuri, sisi hatukai pale. Sisi kwa tunaenda tunacheza tu. Lakini tumeona kama tunajibana, tumetafuta sehemu yenye nafasi, tumekwenda.
Customer care mbovu.
Sio customer care, sio swala la customer care. Yaani mimi ninachoamini ni kwamba sisi ni wateja. Mteja ni mfalme. Umeelewa? Kwa mteja anapokuja wewe unatakiwa sasa umkarimu. Mteja akijisikia kama hayuko comfortable, ana haki ya kuondoka. Sisi hatukuwa comfortable pale. Ndio maana tumeondoka, tumeenda kumfuata mtani wetu alipo, mai wetu, tukae naye karibu, tuone kama anashinda, anashindaje, tucheze naye pale, turuke naye, tuone nani anakwenda kuwa bingwa msimu huu.
Bwana, tunakwenda kushuhudia dabi ya wanawake. Hii mechi unaizungumziaje kwanza? Yanga Princess mbele ya Simba Queens, mara nyingi rekodi zinaibeba Simba sana kutokana na matokeo. Safari hii unaionaje timu ya Edna Lema?
Jana nilikuwa mazoezini, nimeiona kwanza wachezaji wako serious sana, wanaitaka hiyo mechi na wanaijua ukubwa wake kwa sababu walikushacheza nao tukawafunga pale pale KMC, na bahati nzuri sisi ule uwanja sasa hivi ni mali yetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vyovyote vile atakavyokuja Kolo Queens maana yake anakuwa ugenini. Yaani kwa vyovyote vile. Anaweza akawa mwenyeji kwenye makaratasi, lakini katika kiuhalisia atakuwa ni mgeni. Sababu sisi ndio wenyeji, sisi ndio wamiliki wa ule uwanja rasmi kwa sasa. Mpangaji kama analipa kodi kubwa kuliko wewe, manake huyu anaingia kwenye umiliki. Kwa hiyo Simba Queen wana kazi kubwa siku ya kesho ya kujiuliza tuliwezaje kupata matokeo kwenye mechi ile ya ngao ya jamii. Lakini wanapaswa wafahamu kwamba wakija kimazoea tunakwenda kuwapiga nyingi, kwa sababu sisi sasa hivi kila tunapokutana na Simba yoyote yule, awe Simba wa mbugani awe Simba wa mjini, si kazi yetu tunachotaka ni kupiga tu, kwa sababu hawa wana midomo, tusipowapiga wanakuwa na kelele nyingi, umeelewa? Kwa hiyo waje kwa tahadhari, waje kwa kutuheshimu. Wakija kwa kukurupuka na kusema wanafunguka, tuna timu nzuri, na sasa hivi ukiitazama Yanga Princess ina vipigo vya kuvizia. Yaani wakiingia tukawavizia tu amekwisha. Kwa kuna mtego tumeuseti, wakiinasa huo kesho tunakwenda kutengeneza mabango mengine pale. Sasa kama unapigwa tano unawekewa bango.
Tabora na wenyewe wamewawekea mabao.
Tabora unajua Teddy, unatakiwa uelewe kitu kimoja. Kama imefika stage nchi hii Yanga anafungwa, nchi inafanya sherehe. Maanake sisi tumeseti standard ya kikosi ambacho hakifungiki, na ndio maana ikitokea imefungwa kuna watu wanasherekea. Mbaya zaidi, sherehe hii inakuwa sio tu ya Tabora United, inakuwa ni sherehe ya Utimita. Unaijua Utimita ni umoja wa timu za mikoani Tanzania, kwa sababu hawa wamekuwa na kiu ya muda mrefu ya kuifunga Yanga. Watani, nakutolea mfano, watani zetu wamefungwa, watu wote kimya. Kama sisi tumecheza nao tukawafunga sisi, tumeshangilia sisi, lakini Yanga kapoteza, watani wanashangilia, ice cream zinashangilia, Utimita nao wanashangilia.
Nyuki wanashangilia. Kwa hiyo kama umeseti standard ya timu hiyo kiasi kwamba mtu akikufunga anatengeneza mabango, yes, tuna timu iliyokuwa bora.
Lakini Jimmy, Tanzania hii kuna timu inapenda shughuli kuizidi Yanga.
Hakuna, si ndio wenye shughuli, ndio master wa shughuli.
Sasa wale huo umoja wa timu za mikoani Tanzania unawashinda nini?
Umoja wa timu za mikoani sisi tunasema wameifunga Yanga ndio ubingwa wao. Yaani ule umoja sio tu Tabora, ni umoja wao ule ndio ubingwa wao.
Ni umoja.
Lakini ukija kwenye ubingwa wa ligi yetu, sisi tunakwenda kuwa mabingwa, hakuna kinachoweza kutuzuia, kwa sababu kiuhalisia ukipiga hesabu Simba anaongoza kwa pointi 1, lakini Simba huyu huyu katika uhalisia Yanga anamuongoza kwa pointi 2.
Simu nne mfululizo.
Kwa sababu ukichukua ile moja ukaja kutoa kwenye tatu zetu ambazo tutazichukua kwao, sisi tutaongoza kwa pointi 2. Hao waliobaki hamna mtu tena wa kutusumbua. Kwa sababu ule Azam tena akija sasa mahesabu hayo manake wote wanapasuka.
Mahesabu hayo.
Kwa hiyo mimi niseme tu mechi ya kesho sisi tunakwenda kutolea macho, na ndio ambayo wetu wanarudi. Kwa hao nyota wakocheza kwenye mechi ya kwanza, Watanzania waje wawaone. Ni mashine za kufa mtu, wako wawili. Nimewaona mimi jana nikasema hawa kwa nini hawakucheza kwenye mechi iliyopita? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa havijakaa sawa, sasa hivi washakaa sawa, wanacheza mechi ya kesho. Kwa wale kama watakuja vile vile walivyokuja mechi ile ya nani, tunawapiga mapema tu ndani ya dakika 90.
Bwana Jimmy,
Nakwambia hivi, kama uamini wewe si utakuja?
nitakuja
Na mimi si nitakuwepo, nitafute baada ya mechi nitakwambia.
na mimi nitakutafuta bila hiana.
Wale lazima tupige. Yaani sisi kuna maeneo ambayo tumekwisha vuka. Tuna password za Kolo Queen, tuna password za Kolo mkubwa. Yaani hawa password zao tunazo sisi. Ni sisi kuangalia tu tuitumie ipi kwa nani. Huyu tunajua jinsi ya kumfunga miaka 4 mfululizo, huyu tayari kashaingia kwenye mfumo, tunapiga. Kwa hapa hakuna mjadala. Ni wanayanga tu kusogea pale KMC Complex, twende tukaishuhudie Yanga Princess alivyomshughulikia mtu.
Bwana Jimmy, tukutane kesho, kila la heri.
Umeridhika? Umeenjoy?
Ninakuona bado una Umarekani Marekani.
Of course nimetoka Marekani. Marekani sio Kariakoo au Marekani sio Mbagala useme kwamba ukienda tu au ukiamka tu utakwenda kesho, no.
Na hakuna joto joto kama
Na ndio maana hata yule rafiki yako anayekutaniaga yule unamjua? Ukienda wewe mpe challenge, mwambie bwana Kindoki anakupa challenge, asema yeye amekwenda hivi. Juzi watu wameniona na nani, nimemwambia wewe, nilikutana naye nikamwambia wewe, hii chuma unaoendesha hizi ni gari za mashangazi.
Umeanza mkamba Jimmy.
Nimemwambia, mwambie hii gari ya mashangazi, njoo tukuoneshe gari ya kiume. Unajua yeye yupo kwenye taasisi kubwa Sasa hivi anapambania timu yake. Kwa hiyo anapopata safiri, nisikize, ka usafiri kale alichokapata, mashallah Mwenyezi Mungu tunamshukuru naye amepata. Lakini sasa unapoomba usafiri, omba usafiri wa kiume, sababu wewe ni mwanaume. Ile anayotumia si gari za mashanga zinajulikana. Ni wapiga vizinga, ukishapiga kizinga trafiki anakusubiri lazima ndio maana kaiuza.
Ulikuwaga nayo. Bwana Jimmy, leo umenipa jambo jipya.
Kwa hiyo mfikishie, mwambie bwana nimekutana na mwenezi anambia wewe unaendesha gari ya mashangazi, kwa hiyo badilisha. Akitaka kujua anatakiwa atumie gari gani, wewe njoo nikuoneshe mimi. Yes, dalali yule wa magari kuwa anajua tu gari za kiume ni zipi, za mashangazi ni zipi. Yeye yani anatumia mashangazi, aiache. Huo ndio ujumbe. Namkaribisha aje sasa na yeye kwenye mapambano haya ya wanachama. Unajua hivi vilabu bila wanachama haviwezi kwenda. Sisi tayari tumekushapiga hatua, wao wanasuasua. Sasa sisi tushafika mpaka huko nchi za nje. Kama wanaweza na wao waje, tunawakaribisha ulingoni. Hawawezi. Hawawezi. Sababu ni kazi inayohitaji kujitoa zaidi. Nani anaweza kwenda kupigwa kwenye vumbi wale? Akisi tushapiga huko, sasa hivi kila kitu kimenyooka. Yaani sasa hivi mtu wa mkoani akiwa anataka jinsi ambavyo tumesambaa na kutoa elimu. Taasisi mbalimbali tumeungana nazo zinatusaidia huko pembezoni mwa nchi. Huko kwenye mataifa ya watu tunaenda wenyewe, mguu kwa mguu, macho kwa macho. Wao watatuweza wapi? Wao kwanza saizi wahangaika kutengeneza timu, sababu timu yao haiko sawa. Haiko sawa. Usije ukashangaa ukapata surprise. Usije ukashangaa kwenye michuano ya kimataifa wakakupa surprise. Kwa sababu sisi tuna password za Group stage.
Hizo password Jimmy, kila siku nikiongea na wewe unasema una password.
Tuna password za group stage. Nitakwambia ngoja mechi ya kesho nimekwambia kuna password, alafu utakuja kuniuliza nitakwambia password ya Coral Queens, alafu nitakupa password za michuano ya kimataifa. Tusimalize uondo kwenye interview moja.
Sawa bwana, mimi nikutakie siku njema.
Asante.
Asante mtazamaji, huyu ni Jimmy Kindoki, mwenezi wanapenda kumuita hivyo, mratibu wa wanachama pamoja na mashabiki wa Young Africans, tukipiga naye story mbili tatu. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Adam Almasi.